Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na nyinyi nyote. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji ya siku jipya katika maisha yetu, tukiwakumbuka wale ambao wametuomba tuweze kuwakumbuka katika sala zetu, na tukiweka nia zao mbele za Mwenyezi Mungu ili awajalie, na zaidi ya yote waweze kuona uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Na basi tujiombee hata sisi ili kila mmoja wetu tuweze kufanya kusudi la Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, tukijua wajibu na kazi ambao zimo mbele yetu siku ya leo. Tumwombe atujalie nguvu na uwezo ili tuweze kuzitimiza kwa kadiri ya mapenzi yake. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu uliye nguvu yao wanaokutumaini, uwe radhi kusikiliza dua zetu, na kwa kuwa pasipo wewe hatuwezi kitu sisi wanadamu dhaifu, utujalie daima msaada wa neema yako, tupate kupendeza kwa moyo na matendo katika kutimiza amri zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha pili cha Mfalme. Hapo Bwana alipokuwa amekusudia kupandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya na Elisha walikuwa wanatoka Gilgali. Walipofika Yeriko, Eliya akamwambia Elisha, "Kaa hapa tafadhali, Bwana amenituma niende Yordani." Elisha akajibu, "Kama aishivyo Bwana na iishivyo nafsi yako, sitakuacha." Hivyo hao wawili wakaenda pamoja. Wana 50 wa manabii wakawafuata na kuwatazama kwa mbali. Hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akatoa vazi lake, akalikunja, akalipiga nalo maji, na maji yakatengana huku na huku, nao hao wawili wakavuka pakavu.
Walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, "Omba kwangu lolote utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako." Elisha akajibu, "Naomba nijaliwe sehemu ya roho yako mara mbili." Eliya akajibu, "Umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la usiponiona hutalipata." Ikawa walipokuwa wakitembea na kuongea, mara kukatokea gari la moto na farasi wa moto katikati yao, wakawatenga hao wawili, na Eliya akachukuliwa mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Elisha akaona akalia, "Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake." Halafu hakumuona tena. Akashika mavazi yake mwenyewe akayapasua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia. Akarudi na kusimama kwenye ukingo wa Yordani. Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akalikunja na kuyapiga maji akisema, "Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?" Maji yakagawanyika huku na huku, na Elisha akavuka. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Muwe hodari, mpige moyo konde, enyi wote mnaomtumainia Bwana. Muwe hodari, mpige moyo konde, enyi wote mnaomtumainia Bwana. Wema wako, e Bwana, ni mkubwa ajabu, unaowawekea wanaamini. Wanaokutumainia unawapatia mema machoni pa wanadamu. Muwe hodari, mpige moyo konde, enyi wote mnaomtumainia Bwana. Unawaficha kwenye uvuli wa upepo wako, unawaweka salama dhidi ya aibu ya wanadamu. Unawaweka salama katika hema yako, mbali na ndimi zenye kubishana. Muwe hodari, mpige moyo konde, enyi wote mnaomtumainia Bwana. Mpendeni Bwana enyi wachaji wake wote. Bwana huwalinda walio waaminifu, lakini Bwana atamlipa kikamilifu atendaye kwa majivuno. Muwe hodari, mpige moyo konde, enyi wote mnaomtumainia Bwana. Tusimame kwa shangilio. Mtu akinipenda atalishika neno langu, asema Bwana, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye matendo yenu mema mbele ya watu kusudi wawaone. Mkifanya hivyo hamuna thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi unaposaidia wenye shida, usipige tarubeta mbele yako kama wanafiki wanavyo katika masinagogi na njiani, ili wasifiwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha pata tuzo yao. Wewe unaposaidia wenye shida, hata mkono wako wa kushoto usijue tendo la mkono wako wa kulia. Hivyo ufadhili wako uwe faraghani, na Baba yako aonaye faraghani atakutunza. Kadhalika mnaposali, msiwe kama wanafiki. Hao wanaposali Wapenda kusimama katika sinagogi na njia panda ili waonekane na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha pata tuzo yao. Bali wewe unaposali, ingia chumbani mwako, funga mlango wako, usali kwa Baba yako faraghani, na Baba yako aonaye faraghani atakutuza. Na mnapofunga, msikunje nyuso kama wanafiki, maana hujiubua nyuso ili waonekane kwa watu wanafunga. Amin nawaambieni, wamekwisha pata tuzo yao. Bali wewe unapofunga, ujipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane kwa watu unafunga, ila kwa Baba yako aliye faraghani. Na Baba yako aonaye faraghani atakutuza. Injili ya Bwana.
Wakristo wapenzi, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha katika tafakari yetu siku ya leo tunapoisoma hii Injili ambayo huwa tunaisoma kila mwaka wakati tunasherehekea Jumatano ya Majivu, na tunakumbushwa kuhusu mambo haya matatu ambayo tunafaa kusisitiza na kuyatekeleza na kuyaishi kila siku, si tu wakati wa Kwaresma, lakini siku zote, nyakati zote katika mwaka na katika maisha yetu. Na mambo haya ni matatu. Jambo la kwanza tumesikia ni kuwasaidia wale ambao wanahitaji msaada wetu. Jambo la pili ni kusali, na jambo la tatu ni kufunga. Na Kristu alipotoa funzo hili katika hotuba mlimani, ni Sermon on the Mount, kwanza kabisa anatupatia ni kama changamoto. It is a challenge on one side, and on the other side comes a reward. Kumaanisha ya kwamba tunapotenda matendo yetu ya huruma vilivyo, tunapofunga vile ambavyo inavyofaa na tukisali vile ambavyo inastahili, basi tunanufaika upande mmoja katika maisha yetu na pia katika uhusiano wetu kati yetu na Mungu na wenzetu, na pia tunajiwekea tuzo ama thawabu mwishowe. Na pia Kristu anawakashifu wale ambao ni wanafiki. Ndiposa anataka tujue ya kwamba wakati tunatenda haya mambo matatu, kusali, matendo ya huruma na kufunga, sio ya kwamba tuweze kujipendekeza ama kuonwa na watu, bali mambo haya matatu yanafaa kutuelekeza kwa Mungu. It is not about people, it is not about making impressions, but it is about ourselves and God. Na anatukumbusha ya kwamba mwishowe kila mmoja wetu atasimama peke yetu na yeye Mungu wetu mbele ya kiti chake cha enzi, na kile ambacho kitatufaa ama kitatusaidia tupate hukumu la haki sio yale ambayo tuliyatenda ili tuweze kupata sifa njema mbele ya watu. That will not count for anything. Nakumbuka katika kitabu cha Koheleth kwamba mengine yote tunayoyatekeleza ulimwenguni ili tuweze kupata sifa, maisha mema mbele ya watu, hayo yote ni ubatili. Kwa hivyo mwishowe si yale ambayo tuliyatekeleza ili tuweze kupendwa na watu, bali ni yale ambayo tuliyatenda ili tuweze kupendeka mbele ya Mungu. Ndiposa anasema hivi: angalieni msifanye matendo yenu mema mbele ya watu kusudi wawaone. Mkifanya hivyo hamna thawabu kwa Baba yenu Mbinguni. Basi wakati tunapotenda matendo ya huruma, hata mkono wako wa kushoto haufai kujua vile ambavyo mkono wako wa kulia unafanya nini, unafanya. Lakini Baba yako aliye siri anayaona. So at the end of the day, charity is not between you and for people to see. Na watu wakuja hapo wamebeba makamera. Hapana, ni kati yako na Mungu. Unaposali si kati yako na watu, ya kwamba uende mbele ya watu na sala refu na maneno mengi, haifai. Anatuambia enda katika nyumba yako, chumba chako cha siri, ongea kati yako na baba yako, na baba yako anaye kuona na anaye kusikiliza katika siri atakupa thawabu yako. Unapofunga usiwe kama wanafiki ambao wanafunga, ambao wanaonyesha wengine vile nyuso zao zimekauka, lakini Kristo anakuambia jipake mafuta nawe vizuri, kwa sababu kufunga kwako si mbele ya watu, bali ni kati yako na nani? Na Mungu. Hivyo anatukumbusha pia jambo la maana ya kwamba matendo mema ni kati yetu na wenzetu. Kumbukeni katika Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa 31 kuendelea hadi 46 kuhusu yale mambo ambayo tutahukumiwa nayo mwishowe. Kristo anatuambia tutaenda mbele yake na kila mtu atajibu swali: nilikuwa na njaa, je, mlinipa nini? Chakula. Nilikuwa na kiu, je, mlinipatia cha kukunywa? Nilikuwa uchi, je, mlipatia mavazi? That is a question that each one of us will answer at the end of our lives here on earth. Tukumbuke ya kwamba kusali ni kupeleka dua zetu, roho zetu na fikira zetu mbele ya Mungu, kuongea na Mungu. Kwa hivyo kusali kunahusu uhusiano wetu kati yetu na Mungu. Na je, kufunga? Kufunga ni njia ambayo tunapatia miili yetu nidhamu. We discipline our bodies in order to give strength to our spiritual selves. Kwa hivyo kufunga kunatufaa sisi wenyewe. So prayer is about God, as in God. Our acts of charity are between us and others. But the intention is not to please anyone, but to serve God. Kwa hivyo mwishowe tunaona ya kwamba kile Kristo anasisitiza ni ya kwamba kama vile ametuambia ya kwamba hatufai kutenda matendo yetu mema mbele ya watu kusudi watuone, bali matendo yetu mema ni ya mbele ya Mungu. Kuna ushairi ambao uliandikwa na Mother Teresa, and this poem nitaisema kwa ile lugha ambayo iliandikwa nayo, lugha ya Kimombo. So Mother Teresa echoes this gospel teaching in a brief poem entitled, It's Between You and God. And it goes this way. People are often unreasonable, illogical, and self-centered. Forgive them anyway. If you are kind, people may accuse you of selfish and ulterior motives. Be kind anyway. If you are successful, you will win some false friends and some true enemies. Succeed anyway. If you are honest and frank, people may cheat you. Be honest and frank anyway.
What you spend years building, someone may destroy overnight. Build anyway. If you find serenity and happiness, others may be jealous. Be happy anyway. If you do good today, people will often forget tomorrow. Do good anyway. Give the world the best you have, and it may never be enough. Give the world the best you have anyway. Why? Because in the final analysis, all of this is between you and God. It was never between you and them anyway.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Mungu, umetujalia mazao haya ya nchi yawe chakula cha kulisha miili yetu na sakramenti ya kutufanya wapya rohoni. Tunakuomba utujalie tusitidikiwe fadhili hiyo kwa ajili ya miili na roho zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, ee Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni paji lako tunalokurudishia kwa shukrani. Kwa maana sifa zetu hazikuzidishii kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi ya malaika tunakusifu na kutukuza kwa furaha siku zote tukisema: Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzakaze kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia simame mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, kamilisha katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Yohane Kanali Njue, Daudi Kamau msaidizi wake na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, na kuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tugojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ujalie amani na umoja kama alivyo mpenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Kuchanganya mwili na damu ya Bwana Yesu Kristo, tulete damu. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Bwana asema, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Tuombe. E Bwana, komunio hii takatifu tuliyoipokea inaonyesha umoja waamini ndani yako. Tunaomba ilete vilevile umoja katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kabla ya baraka ya mwisho, kwanza ni kuwatolea shukrani za kipekee kwa sababu ya kujumuika nasi, na pia kuwakumbusha wale ambao wanatufuata katika njia za mitandao, hasa wale ambao wanatumia mtandao wetu wa YouTube. Wale ambao bado hawaja subscribe waendelee kufuata yale maagizo, na ili tuweze kuwafikia ile nambari ya idadi ya watu ambao wanatufuata kwa mjibu, kusudi tuweze kuwafikia wengi na ili tuweze kuwashirikisha wengi katika wema huu ambao Mungu ametujalia nafasi ya kuweza kushiriki. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Enendeni na amani, ibada ya misa imekamilika. Twawatakia siku njema.